Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Vipi hali yako wakili Murshid?
Alhamdulillah bikhair. Alhamdulillah, alhamdulillah.
Basi bahati mzuri hivi sasa hapa niko na Sister Fatima yule ambaye alilazimishwa kwenda koti ya juu baada ya kufiliwa na mumewe, ndo niko naye hivi sasa hapa na tuko na rekodi video hapa, ndio tutataka kumsikia mwenyewe azungumze kidogo na umsikilize, alafu na wewe utazungumza inshallah.
Naam. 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 Naam.
Naam, Sister Fatima, habari tulionao ni kuwa wewe baada ya kufiliwa na mume wako na kwenda kwa kadhi ili uhukumiwe au kadhi ahukumu, yani hii kesi yenu Kiislamu, inavyosemekana ni kuwa wewe mwenyewe ulisaini na ukaridhika au ukataka kwenda koti kuu. Labda hizi habari ni za ukweli, tutafurahi ukituelezea vile ilivyokuwa inshallah, ili watu wapate kufahamu.
Sawa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina mimi naitwa Fatma Athman Abud Farad. Mimi ndiye mke wa marehemu ambaye kwenye kesi hii ambayo sahihi imeleta utata na ambayo sahihi hukumu ili ambayo imelotolewa ambayo si ya sawa, lakini ningependa kueleza watu wote, Waislamu wote ambao wa Kenya wote pia waelewe vile kesi ilivyo. Maanake kuna wakili ambaye aitwa Hamid Mbarak Awadh amekuja kwa YouTube anazungumza maneno ambayo hayaelewi na maneno sio ya sawa na maneno ambayo hajui mwanzo wa chanzo hii kesi. Mimi mwenyewe niko hapa leo na naomba nielezee kila mtu anisikie. Kesi hii ili marehemu alipofariki, mimi nilienda Kadhi's Court kama sheria ya mwanamke wa Kiislamu unapofiliwa kufika mahakama ya kadhi. Nilipofika Kadhi's Court, Kadhi's Court aka summons ambao ndio hao huu mwanamke ambaye anatajika sahihi aliozaa watoto wa nje. Kulikuwa na wanawake wawili, wote waliclaim kuwa pia wao ni wake wa marehemu, wakawa summon. Walipokuwa summon, huyu ambaye amezaa watoto watatu ambaye anaitwa Rose alijibu kwa mahakama ya kadhi akaeleza kuwa yeye hasubmit to jurisdiction of Kadhi's Court. Mwanamke baada kueleza kuwa hasubmit to jurisdiction of Kadhi's Court, katika hiyo respond yake alio reply to Kadhi's Court through my advocate aliweka kuwa she is already open a case in High Court. Kwa hiyo respond amesema hasubmit kwa jurisdiction of Kadhi's Court but she has already opened a case in High Court. Wakili wangu akiangalia hiyo document ambayo amereply, alikuwa ameapply yeye na dadake ambao ni ndugu tumbo moja, ambayo ni Rosie Faith Mwawasi na dadake anaitwa Judy Malele Mwawasi. Wali apply High Court kama petitioner. Ni wakili wangu akaenda High Court akaperuse document na akapata kuwa ameapply High Court with an affidavit only without any document ambayo imesupport. Hakukuwa na marriage certificate wala hakukuwa na birth certificate za watoto. Wakili wangu akaingia High Court kama objector, nika apply pale kama objector na kusema kuwa aliye apply High Court, she is a stranger, she is not a wife. Kesi akawa inasikilizwa, High Court ikaamua ikasema kuwa Kadhi's Court is a subordinate of High Court. Kwa hivyo ni lazima kesi ziende High Court zikawa consolidated pamoja. Nikaappear pale kama objector Yeye akaappear kama petitioner pamoja na dadake, claiming ni beneficiary, yeye na dadake. Kesi ikaendelea kuanzia kesi ilikuwa ni ya 2015. Kesi ilipoendelea, after 6 months down the line, she came with a bundle of marriage certificate na birth certificate, akieleza kuwa amezaa watoto na marehemu. Wakili wangu aka object document alizoleta kwa mahakama, akasema, akaomba koti kuwa zifanywe investigations kwa sababu ana suspect the document ni kama za forgery, kwa sababu alipo apply aliapply na affidavit only, haku apply na any document. After 6 months ndo akaleta hizo document. Wakili alivyoomba mahakama zipelekwe kwa office ya DCI kwa investigation, document zikapelekwa DCI, wakafanya investigation zao na waka find out kuwa document ni za forgery. All document ni za forgery. Birth certificate, every child has two birth certificate, currently and late. Na marriage certificate waka find out alikuwa na marriage ambayo ameileta pale kwa jina la Warda Mwawasi. Yeye anaitwa Rose Mwawasi, lakini alikuja na hiyo document ya marriage certificate ambayo alioleta kotini after miezi 6 ya jina la Warda Mwawasi. Na watoto wake, kila mtoto yuko na birth mbili, currently na late. Polisi wakafanya, walipo find out ni forgery, polisi walichukua sheria na kumshika na kumcharge katika court ambayo ni akashtakiwa na criminal forgery ya 8 count. Kesi ikawa inaendelea ya civil na ya succession, na huku inaendelea kesi yake ya criminal ya birth certificate na marriage certificate. Katika uchunguzi wa polisi, walivyochunguza birth certificate za watoto aliozileta, wali find out zile birth certificate alitengeneza na marriage certificate ya nyingine ambayo ni ya Mombasa, na marriage certificate alioleta kotini lilikuwa ni ya Nairobi, lakini supporting document iliyosupport kutoa birth certificate za late ilikuwa ni marriage certificate ya Mombasa. Polisi wakafanya investigation yao, wakapata marriage certificate ni ya mtu ambaye anaitwa Amina, ni mtu different ambao alichukua hiyo marriage certificate na kuweka jina lake. Polisi wakamcharge, akashtakiwa, akawa kesi inaendelea, kesi yake ya criminal. Kesi 2316 of 2016 kesi yake huku ikiendelea, DDP ambaye anaitwa Nurdin Haji akatoa directive, another letter ya kusema the accused to be add another two more additional charges ya kumdanganya kadhi na kutengeza marriage certificate ya urongo. Mpaka wa dakika hii hakuna any action ilichukuliwa ya kuchajiwa kwa hiyo marriage certificate. Na yeye akaenda mbio zake mpaka akahakikisha katika criminal case ame withdraw kesi, ikawa withdrawn under section 87A, na zile charges ziliambiwa aongezewe two additional charges kwa kumdanganya kadhi, hakuchajiwa mpaka sasa. Kesi ni hivyo imeondolewa na section 87A. Nikiuliza office ya DDP, mbona zile two additional charges hazijachajiwa na kwa nini kesi hii imeondolewa, sipati jawabu lolote kutoka kwa ofisi ya DDP. Tukaendelea na kesi ya High Court. High Court ikatoa ruling. Kesi High Court ilivyotoa ruling ikasema kuwa watoto wake wamezaliwa nje ya ndoa. Na samahani kidogo, katika wale wanawake wale walikuwa ni wake watatu, huyu mke wa ambaye ni wa pili Alikuja akajoin katika hizi kesi ya
Halo, assalamu alaikum.